A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu msikilizaji, katika mambo ambayo yamethibiti na imeeleza Qur'ani tukufu yatakayotokea siku ya Kiyama, miongoni mwayo ni kuwa siku hiyo marafiki watageuka kuwa ni maadui, kama inavyosema Qur'an, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Marafiki siku hiyo ya Kiyama watakuwa ni maadui baadhi yao kwa baadhi nyingine. Sasa swali la kujiuliza, sisi katika maisha haya ya duniani tunaishi marafiki, tunaishi tukiwa tunapendana, tukiwa tunashirikiana, lakini kwa nini ghafla siku hiyo tuonane ni maadui? Tatizo liko wapi katika urafiki wetu huu wa duniani, ambao urafiki huu unakuwa hauwezi kutufaa siku hiyo? Ndani ya aya niliyoitangulia, Mwenyezi Mungu asema kwamba marafiki watakuwa ni maadui isipokuwa wacha Mungu, illa almuttaqin. Sasa tunatakiwa kujiuliza ni kitu gani ambacho kipo kwa hao watu wacha Mungu, yaani kwa maana wacha Mungu watakuwa ni marafiki katika ulimwengu huu wa dunia, lakini pia watakapoenda kwenye ulimwengu mwingine bado watabaki kuwa ni marafiki. Sasa ni kitu gani ambacho kimefanya urafiki wao uwe ni urafiki wa kweli, uwe ni urafiki wenye kudumu, uwe ni urafiki ambao una manufaa kuanzia duniani mpaka akhera? Lakini pia hivyo hivyo ni kitu gani ambacho kinapelekea urafiki wa wasiokuwa wacha Mungu uishie duniani na inapofika akhera urafiki huo unageuka kuwa ni uadui? Ndugu msikilizaji, katika mambo ambayo tunayaishi leo hii na katika mazingira ambayo tunayaishi ni kwamba tunaona leo hii unapomuona rafiki yako anafanya jambo ambalo liko kinyume na maelezo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya kitendo kiko kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza unatakiwa kumkataza, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini maajabu yaliyopo katika ulimwengu huu tunaoishi leo hii ni kwamba unapomuona rafiki yako anafanya jambo na ukatoa sauti kukanya kila anachokifanya ambacho umekiona kiko kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kufanya kwako vile ndiko kunakosababisha wewe na yule rafiki yako kutokuelewana, na urafiki wenu unamalizika kwa sababu hiyo. Lakini wewe kama mcha Mungu na kama unataka urafiki wa kweli, huo ndio wajibu wako. Lakini na ambaye anaitwa kufanya jambo la kheri na kuachana na uovu, halafu ikawa kuitwa kwake kuacha jambo la uovu, kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu, hilo likampelekee yeye kukasirika, basi mtu huyo si mcha Mungu na wala hataki kuwa mcha Mungu. Sasa wewe muumini na mtu unayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ufahamu kwamba maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatakiwa yafuatwe, na yule mtu lazima umwambie ukweli, na ikibidi kwamba akuchukie na akuchukie, kwa sababu kama utatafuta kuendana naye, basi siku ya Kiyama mtu huyo atakuwa ni adui yako, wala hawezi kukufaa kwa lolote. Kwa hivyo mtu kuwa ni adui yako duniani kwa sababu ya kumuita katika kheri na kumkataza asifanye uovu, ni bora zaidi awe adui yako katika ulimwengu huu wa dunia, lakini kesho akhera asije akakuvuta katika moto wa Jahannam. Kwa sababu leo hii wewe unapoishi na mtu ambaye unamwona na muasi Mwenyezi Mungu, na wewe usipase sauti juu ya kitendo kile, na unakuwa ni mshirika na unamfanya mtu yule aishi na ajione kwamba yuko sawasawa, ili hali mtu yule hayuko sawasawa. Kwa hivyo ili kuondoa maasi, lakini pia kutengeneza ujamaa na urafiki wa kweli, lazima tuelekezane na tukatazane yale ambayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Leo hii si ajabu, haya ni maisha tunayoishi. Unapomwambia mtu kuswali, jambo la kuswali ni katika dharuriyati dini, ni katika mambo ambayo ni dharura sana kwenye dini mtu kuwa anaswali. Yaani swala ni katika nguzo za dini. Unamwita mtu katika jambo kama hilo ambalo liko wazi wajibu wake, lakini kwa kitendo hicho, kwa wito huo, mtu yule anakuona ni adui yako, na hapo anaweza kukaa mbali na wewe, na kama mlikuwa na urafiki basi utaisha. Mwanamke ni binti, unamuona hajajistiri, wamwambia kwamba vaa hijabu, jistiri. Basi kama hajakupa maneno ya kero, lakini kitakachofanyika ni kwamba atakaa mbali na wewe, wala hatotaka mazoea na wewe, na sauti yako ataikata na wala haitomfikia tena, kwa sababu kumuita kwako kule anaona ni kero. Sasa Uislamu, kama unataka urafiki wa kweli, lazima ujue kwamba huwezi kujenga urafiki huo isipokuwa na mcha Mungu. Na kama mtu utaitwa katika jambo la kumtii Mwenyezi Mungu, katika jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu, na ukalikataa jambo hilo, basi jijue kwamba we si katika wacha Mungu. Na kama una marafiki unashirikiana nao katika hali kama hiyo, basi fahamu siku ya Kiyama mtakuwa ni maadui, na siku hiyo mtakuwa mnakimbiana. Hivyo muumini, hakikisha unafata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakikisha uliokuwa naye ni rafiki yako, ni nani yako, mafungamano yako na utakaokuwa nao, hakikisha mnaenda sambamba katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.